Nikikumbuka kifo cha Yesu mwana wa Mungu, na huzunika moyoni mwangu. Bila sababu walimtesa mwana wa
Pale, lakini andika somo linaloitwa kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba. Kile Yesu amekifanya pale msalabani. Tunaweza tukawa tunasherehekea tu, lakini hatujui kilichofanyika. Ndugu zangu, sio kuokoka tu, sio tu kuja kanisani tu. Tunatakiwa tuelewe, halafu tukishaelewa tuyaishi kazi ya msalaba. Alifanya nini Yesu pale msalabani kiasi kwamba itulete sisi kila mwaka tusherehekee Pasaka? Jamani, amina wapendwa. Na ile Kutoka tumesoma, anasema hivi, litakuwa ukumbusho juu ya vizazi vyenu jambo hili. Na ndio maana sisi mwaka kwa mwaka tunaingia kwenye ukumbusho wa jambo hili la Pasaka. Tunaposema Pasaka tunazungumzia kazi ya Yesu ya pale msalabani. Kazi ya msalaba, jambo la kwanza alichokifanya Yesu alipokuwa juu ya msalaba, alikuja au aliteswa ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Aliteswa msalabani Yesu, jambo la kwanza, alipigwa msalabani, akateswa ili azivunje kazi za Ibilisi. Jamani, amina wapendwa. Yaani kilichomfanya afe msalabani, jambo la kwanza, ili azibomoe kazi za Ibilisi. Jamani, amina. Yohana wa kwanza, ile waraka Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8b, lakini wewe soma tu mstari wote. Msomaji wangu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 nataka b, lakini wewe soma tu mstari wote. Ehe.
Yohana wa kwanza sura ya 3.
Mstari wa 8.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa.
Hebu tusome wote hapo, sema kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili afanye nini?
Ili azivunje kazi za Ibilisi.
Hebu sema ili azivunje kazi za Ibilisi. Jamani, amina wapendwa. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu, yaani Yesu, alidhihirishwa kwetu akiwa juu ya msalaba kwenye mateso makali ili azivunje kazi za Ibilisi. Kama vile Israeli ambavyo Mungu alishuka akazivunja kazi za Farao, Israeli wakapata uhuru. Kwa na sisi tulipokuwa watumwa wa dhambi, jamani amina, tulipokuwa tumetenda dhambi tukaitwa wana wa Ibilisi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa tukawa mateka. Sijui kama unanielewa jamani, amina apende. Anasema hivi, Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kazi ya msalaba ambayo Yesu alifanya pale msalabani ilikuwa kuzivunja. Amen. Hebu sema kuzivunja kazi za Ibilisi. Je, iko kazi ya Ibilisi inatesa maisha yako? Aliteswa msalabani ili kuzivunja kazi za nini? Za Ibilisi. Haleluya. Haleluya. Hebu sema kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi zilivunjwa pale msalabani. Kwa tunaposema tunasherehekea Pasaka, jamani amina, ilikuwa ni siku ambayo Mungu kupitia Yesu Kristo alipojitoa pale msalabani, alikuja akazivunja kazi za Ibilisi. Ile kazi ya Ibilisi ambayo inafanya kazi kwenye maisha yako. Jamani amina, unapigwa na ugonjwa.
Unapigwa na dhambi, unapigwa na mikosi, unapigwa na laana, hauna furaha. Oh, mambo yameenda hovyo hovyo, yani hapana kabisa, unatamani kuzimia. Sikiliza nikwambie, alikuja ili azivunje, sema azivunje kazi za nini?
Kikombe hiki mimi Baba.